Mwanamke mmoja amekamatwa katika kaunti ya Siaya kuhusiana na madai ya wizi wa mtoto wa miezi 3. Ruth Obara mwenye umri wa miaka 33 alikamatwa na maafisa wa DCI baada ya kutoweka kwa wiki moja na sasa amesafirishwa hadi mjini Kisii. Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli amesema kwamba polisi watazidi kumzuilia mama huyo ili kumhoji zaidi kuhusiana na kisa hicho na iwapo ana washirika wanaofanya biashara hiyo pamoja. Familia ya Geoffrey Obegi haikuweza kuficha furaha yao walipopokezwa mtoto huyo siku 8 baada ya kuibwa. Kisa hicho kiliangaziwa kwenye runinga ya Citizen siku 3 zilizopita.
Issues and in terms of investigations, we may not be able to allow her to speak at this.
As the National Police Service, we always deliver when we promise, and we've done it again. And as we speak now, we have our child here, and we are going to hand over the child after successful medical assessment has been conducted. And even the suspect here, she is going to go through a medical assessment and also get an expert report, because the information we have now is taking another twist.
Mimi nasema serikali, asante, asante kwa kazi mnafanya. Asante, mmefanya kazi mpaka mmeletea mtoto wangu Joshua Ongeri. Mimi nasema ni asante, nimesumbuka mpaka nimekuwa mgonjwa. Asante sana mtoto wangu Joshua Ongeri na mamake anaitwa Grace Nyanchama. Hey, nasema ni asante kubwa kaki. Baba yake anaitwa Godfrey Somoni Obegi. Asante.